الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Katika kimbizana na wakati, nitajaribu kuyafupisha mambo ili tuweze kukamilisha mingi ambayo kwamba tumeyakusudia. Jana tulizungumza nadharia ya wa magharibi kuhusu wahi na nikaisherehe fikra walionayo ambayo waiyamkuwa ni nadhariyatul wahyi nafsi. Wanakusudia kwamba wahi ni muundo wa fikra zake yeye Bwana alayhi wa alihi wasallam, na si kitu ambacho amekipokea kutoka kando ya shakhsia yake. Ayana nimeyasherehe kwa urefu, sitaki kuyarudia namna walivyoijenga na namna walivyokuwa wakieleza ile nadharia. Sasa nilinena katika kuijibu nadharia hii, tutaijibu katika pande tatu. Upande wa kwanza tutaijibu kihistoria. Upande wa pili tutaijibu kwa mantiq ya Qur'ani. Tulisema historia yaikanusha nadharia hii, Qur'ani yenyewe yakanusha nadharia hii, msimamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika mwenendo wake wa kupokea wahi wakanusha nadharia kama hii. Kihistoria. Katika upande wa kihistoria, wajua Qur'ani ukiishika ukaichambua ina habari tofauti tofauti ndani, si sheria tu peke yake. Qur'ani si kitabu kilikuja kwa Waislamu ikawaambia kuswali, kufunga, kutoa zaka. Hii ni sehemu, bali wanazuoni watuambia aya zinaoambatana na masala ya sheria ni aya 500 tu peke yake, aya 500 peke yake ndio aya zinaozungumza mambo ya nini, ya sheria. Lakini katika Qur'ani kuna sehemu kubwa kwa zungumzwa historia, mitume waliopita, watu waliopita, umma tofauti tofauti, sehemu kubwa ya Qur'ani toka Nabii Allah Adam, Nabii Allah Musa, Isa, Nabii Allah Nuh, na sitoshe si mitume tu, mpaka baadhi ya watu wa kawaida wamezungumzwa kwenye Qur'ani. Katika Qur'ani kuna masala ya kutumia dalili za kuthibitisha itikadi za Kiislamu, kuthibitisha Mungu, kuthibitisha utumi, kuthibitisha siku ya Kiyama, sehemu kubwa hiyo. Na dalili zilizotumika katika masala ya kuthibitisha Mungu ama kuthibitisha utume ama siku ya Kiyama, kumetumika dalili za kila aina. Kumetumika dalili za kiakili, kumetumika dalili za kisayansi, kumetumika dalili za kawaida za watu wa chini pia kuweza kuzifahamu, na mpaka mwisho. Sasa hawa wanaonena kwamba Qur'ani ni muundo wake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, walikuja wakaliona tatizo hili, Wakaona tatizo kwamba mtu namna atakaokuwa na akili kubwa, mwamkuwe ni genius, ni nani, aweza kutengeneza habari zinaotegemea akili, hawezi kutengeneza habari zinaotegemea upokezi. Mathalan, mtukue mtu mwenye akili, mwenye elimu ya kupita kiasi, mwambie jana hakuya hapa darasani, mwambie jana kulitokea nini hapa darasani, kisha aketi na kalamu na karatasi na afungue na akili yake, akwambie jana mulifanya kadhaa kadhaa kadhaa. Hawezi, sababu haya ni mambo hayapatwi kwa akili, haya mambo yana zombo zake. Ni lazima awe alikuweko au alimsikia aliyo kuweko. Hawezi kukwambia. Mtukue mtu mwenye akili kubwa, ana elimu ya kila kitu, mpe kalamu na karatasi, akishamwambia haya, mimi nimetoka nyumbani, naambia mmekula nini na nini hapa ndani ya nini ya tumbo langu, mimi mtoka kula, mmekula nini? Hakuna hisabu za kisayansi wala za kinini, labda akupime, lakini awe ataketi atafikiri, ati ana akili kubwa, aweze kuambia kwenye tumbo lako umekula nini na nini. Toba, nisizungumzi mambo ya kisirimato wala ya nini, mimi ogange nazungumza masala ya nini, ya elimu, sizungumzi masala ya kuangalilia. Sasa wakaja wakaona habari sehemu kubwa ziliyoko kwenye Qur'ani si habari za akili kubwa, ni habari za ima alikuweko au aliwasikia walio kuweko. Sasa hapa wakaona kuna tatizo, wakimbandika mtume fikra ya kwamba Qur'ani ameitunga mwenyewe, utakuja sehemu hizi habari za kisa cha Nabii Allahi Adam alizitunga vipi mwenyewe, na ndivyo zilivyo. Hizi habari za Nabii Musa na Nabii Isa alizitunga vipi mwenyewe, na ndivyo zilivyo. Historia ina methodi zake za kupatia maalumati yake, hazitegemei akili. Ndio utaona leo mtu namna atakaokuwa na akili kubwa akitaka kujua tarikhi ya Waswahili hubidi afunge safari aye wapi? Aya hapa, aketi na sisi atuulize, au ala alaqali atakwenda library ashike zitabu ziloandikwa kuhusu tarikhi yetu, au hatuna zitabu atakwenda kutembelea athari zetu, magofu yetu kwenye milo ikiambiwa waliokuwa wakiketi, afuate athari. Ziko methodi za kihistoria. Sasa wakasema hapa pana tatizo. Sasa hapa lazima tutengeneze jambo la kuweza kumbandika mtumi ili tusije tukatatizwa hapa. Wakapekua katika sera, wakapata mambo yale matatu nilowaambia jana. Wakampata Mtumi sallallahu alaihi wa sallam katika maisha yake amewahi kufunga safari kwenda Sham. Kaona kisu, wameisoma tarehe yetu. Na alipokwenda kule Sham, sisi katika kiswa, alipotokea yeye na ami yake Abu Talib, kukawa kuna ule mwanachuoni wa Kiyahudi aitwa Bahira, sio? Akamuona, akaketi naye hata kwa dakika 5 dakika 6. Akamuhuji Abu Talib akimwambia, huyu mtoto mtukuzio ni mtoto gani? Akamwambia, mambo niloyaona kwa huyu mtoto, huyu si mtoto wa nini wa kawaida, rudi naye. Sera yazungumza hivi ule ukweli wa mambo. Bahira alipomuona tu Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa kijana, alimwambia rudi nayo. Huyu kijana ana habari kubwa katika mustakbali wake na namuogopea, niloyaona mimi wakiyaona wengine waweza kumuua, kwa sababu Mayahudi walikuwa hawataki atoke mtu asokuwa katika kabila lao. Wakakipata kiswa kama hiki, wakanena hiki kitatufaa. Na alipokwenda mara ya pili, Wakarudi wakapekua pekua tena kwenye tarikhi yetu, wakapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umuozee mwanamke huwa mkuliwa Khadijatul Kubra, Ummul Mu'minina Khadija. Na Khadija katika familia yake kulikuwa kuna bwana akiamkuliwa Waraka ibn Naufal. Waraka ibn Naufal wakampekua wakampata ni katika wachache, si peke yake. Naelezwa hapa, wengine huwa mkuu wa muwahidina, wengine huwa mkuu wa fitriyin. Kuna baadhi ya Waarabu Madina na Maka hawazidi hisabu yao zanda za mikono. Hawa walisinywa na batili iliyoko, hata hawajajua habari za mitume, walinena hii tufuatao si dini, kwa maumbile yao na akili zao tu. Hili tu ilikataa masala ya kuabudu masanamu. Walikuwa wakiketi wakiangalia yale mambo sio haya masanamu, majiwe, wakajitenga na umati wao. Mmoja ni Waraka. Lakini sasa Waraka akawa yuwazunguka kutafuta wapi patakubaliana na imani zake. Wakati ule hakuna Uislamu. Akazunguka akazunguka akiangalia Ufursi kuabudu moto, kwa Wairani kule uabudu moto. Hakuona ambao haiyambo, Waswahili wanaele haiyambo, sio? Hakaona ambao haiyambo ni dini ya nini? Ya Kikristo. Haiyambo. Kawa huku kuna Baba na Mwana na Roho Takatifu, lakini ngamba tatu. Huku ntokako 300 wangapi? Wa 60 na majiwe na hayaeleweki. Sasa akaamua yeye, akaona akili yamwambia yeye lazima awe na dini, na hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapokea watu hao. Ndio hapa nataka kuwafahamisha, wajua si lazima kufika hapa, ni muhimu sana, nataka nisimame na nyinyi. Si lazima kufika, ni lazima kuwa na nia ya kutafuta, na ukipata ufike. Kufikisha ni Mungu. Arabu wanaosemi wasema laisa alaina an-nasil wa innama alaina an-nasir. Si wajibu wetu tufike, ni wajibu wetu tutembee. Ndio Mtume asema kuna baadhi ya watu lau adrakuni la amanu bi. Sema kuna watu walikufa sijapoa utumi, walikufa sijazaliwa, lau walinipata wangeliniamini watu hao, kwa sababu ubinadamu wao ulikuwa uko tayari kupokea nini? Ukweli. Na walikuwa wao wautafuta ukweli, lakini kuutafuta ukweli pia hii akili ina zipimo, ikibaki peke yake haitoshi kukufikisha kwenye ukweli. Lakini kwa kadiri ya akili walijaribu, wakafika mahali wakamwambia Mungu, hapa ndipo uwezo tulipofika, ukweli tu wao ni huno. Hapa ndipo mahala muhimu sana mtu kujitayarisha nafsi yake kukubali ukweli, sio kupigana kwamba nilipo mkweli. Ona tofauti. Sisi leo twaweza paka kushikiana nini? Majiwe, twaweza kushikiana bunduki na panga kutaka kuthibitishiana kwamba hapa nilipo mimi kweli, na wewe unaambia hapo ulipo wewe ni kweli. Lakini ukweli wa mambo lau leo Mungu atatubainishia kwamba tulipo sipo ni pengine, tutakwenda lau mathala mtu ajiulize swali kwamba hapa nilipo sipo, au baadhi ya mambo ambayo mmekuwa nayo mmekinai nayo mmeyajengea dalili, kesho ikaja yakathibitishwa kwa ndia. Fala leo kuna watu wanaamini imamu atakuja mathalan, ameweze kuzaliwa, hayazaliwa, amekuya akiantuambia sisi haya muyafanyayo mengine sivyo, ni hivi, tutayawata. Na pengine wewe umeyapigia mayowe miaka yote barazani uyatetea.
Mama aje kwambia la, haya uyatetea ndio sio, yale uyanenayo sio ndio. Nafsi ziko tayari kiasi gani kuyakubali? Hapa ndipo mtu atakajitest. Manake simanzia wazungu nena yeye, sisi Waislamu kwa kutagua ama Waislamu kwa kuzaliwa, sio? Lau tulizaliwa sehemu nyingine katika eneo lingine na mambo mengine tungebadilika? Swali tutajiuliza. Turudi kwenye nini? Sasa Waraka ibn Naufal ni katika watu walikuja wakaona hali ilivyo sio, akili haikubali, lakini ni wapi pia hajui yeye. Ajaribu kwa akili yake, akatembea akatembea katika upata Ukristo, akaingia kwenye Ukristo. Tumesema huyu ni mtu mwema, na lau ali katika kutembea kwake aliishi akaja mpaka akaniona na mimi mpaka nikawa mmekuwa utumi wangu, kuna baadhi nena mimi wangenikubali watu kama hawa wako gurupu. Inshallah na siku nitakuwa kuwaeleza maina yao, waelezwa na katika zitabu za tarikhi. Sasa wakachunguza wakampata Waraka ibn Naufal, wakampata Bahira, sawa, wakazicollect hizi riwaya, wakaanza kumbandika mtumi sasa kwamba haya amezoea nena kwenye Qur'ani ambayo hayapatikani kwa kuwa na akili kubwa, ni elimu za upokezi, si elimu za uzalishaji wa akili. Akasema haya aliyasoma kwa hawa. Kama uliiona yana ile dalili, alikuwa na akili kubwa, kisha akajisaidia akasoma na kwa nani? Na kwa Wanaswara walikuwa wakikusudia hapa ili waikwepe suala hili. Kisha wakarudi wakaitunda safari yake ya kwenda Sham, wakaipitisha mahali ambapo ndia ya kwenda Sham haipiti. Wakampitisha mtumi Ahqaf. Na Ahqaf ndiyo sehemu yalokulia makabila mawili yaloelezwa kwa kina kwenye Qur'ani katika makabila ya Kiarabu ambao mitumi wao Waarabu, nao ni qaumu Adin na qaumu Thamud. Makabila mawili, Nabii Allah Salih na Nabii Allah gani? Au Waarabu. Katika mitumi wa Kiarabu mmoja ni hawa. Si Mtume Muhammad tu peke yake alikuwa Mwarabu. Nabii Allah Salih alikuwa nani? Mwarabu. Na Nabii Allah Shuaib wametajwa karibu wanne watano. Sasa wakasema katika zile safari alosafiri mtumi mbili za kwenda Sham kufanya biashara, alipita Ardhul Ahqaf. Alipopita Ardhul Ahqaf akabahatika kuona milo kuwa wakiketi kina Adin na Thamud, akapata kuuliza watu habari za kina Adin na Thamud. Kwa hivyo akaweza kukusanya habari muhimu za kihistoria kuwahusu hawa, na za kujaliza akazipata kwa Bahira, na za kumalizia za Bani Israila akazipata kwa Waraka ibn Naufal. Kwa hivyo akatengeneza data mzuri ya habari za mitumi walopita na makabila walopita, akaja akazitia kwenye Qur'an. Hapa mahala walipojenga sasa. Sasa hapa kuna mitezo miwili imetezwa katika utafiti wa kielimu. Mtezo wa kwanza umetezwa hapa ni kumetumiwa zitu ziliopo kwa zaidi ya namna zilivyo. Nakuja kufafanua. Kuna hadithi wamezitegemea, zipo na hazina wasiwasi, lakini wamezipa zaidi ya uwezo wake. Wanasema katika utafiti wa kihistoria umelibebesha tukio zaidi ya uwezo wake. Kivipi? Mtu ametoka toka hapa darasani, amekwenda ampita barazani mahala langoni, amuona jamaa, amwambia asalamu alaykum. Umeona wewe? Ameona mimi nimemuona akimsalimia. Ah, basi njama hizo umezipanga kwa pamoja, ala taratibu jamani.
Walibebesha tukio zaidi ya nini? Amemsalimia akamjibu wa alaikumu salam. Yalofanyika mambo makubwa sana, hayatoshi wakati wa salamu alaikum na wa alaikum salam kuwa umetumika kupangwa njama hizi. Wewe umewaona watu wamedirikana na kusalimiana, wakati wamezosalimiana hauzidi nukta 15 20. Je, wakati huu watosha kwa watu kupanga mikakati ya mambo makubwa wakaja wakafanya tili hizi? Manake hao wataka kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amehudhuria klasi kwa Bahira ya kuweza kuingia kwenye mijadala ya kihistoria na ya kidini na ya kifilosofi mpaka kuweza kucollect ile information anayotaka ambayo atakuja kuiweka kwenye Qur'ani kwa muda wa dakika kadhaa au masaa kadhaa aloketi naye tu kuiwana. Na awe na akili kubwa namna atakayokuwa, lakini fi natija mwanadamu hajatoka kwenye zipimo za nani? Za mwanadamu. Sasa utaliona tukio la Mtume kwenda Sham na kukutana na Bahira limebebeshwa zaidi ya lilivyo. Kweli alikwenda akakutana naye, ni kukutana kupishana. Na wewe leo waweza kubahatikiwa kuna warsha ukahudhuria, akawa katika wamezokuja kuzungumza pale ni mmoja katika wasomi maarufu ulimwenguni, akaja akazungumza lecture ya dakika 45, 1 hour, na pengine katika kunywa chai na kwenda lunch ukapata nafasi ukaketi naye ukazungumza naye. Hakitoshi kipindi hiki kuasisia kupata habari za kutegemeka na za kimsingi ambazo kesho habari zile wewe waweza kutoa kitabu ukakitegemea na kitabu kile ukachallenge watu kwa muda mfupi ule, waweza kupata faida mawili matatu. Hilo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, kuna baadhi ya zitu wameziunda hakuna, wamekwisha kuzengea katika historia, wapate yambo angau lina harufu waliazie, hawakupata. Sababu wataka habari za Thamud na Ad, amezipata wapi? Kwa nini? Kwa sababu Thamud na Ad hawakuwa ni mitume wa kibani Israila, walikuwa ni mitume wa Kiarabu. Kwa hivyo habari hizi hawezi kuzipata kwa Waraka wala hawezi kuzipata kwa Bahira. Sasa alizipata wapi? Ikabidi waifanye safari yake ya Sham ilipita kwa Ardhil Ahqaf, ambapo watafiti wa kihistoria wa Kiislamu, mmoja akiwa ni Sheikh Muhammad Rashid, mmoja akiwa ni Said Muhammad Baqir al-Hakim, wathibitisha, wamestaja, wamechora kwa mepu wengine wa kuonesha ndia ya kutoka Maka kwenda Sham aloifuata Mtumi na Ardhul Ahqaf iko sehemu gani, baina samai wal ardh. Haipiti barabara zote, barabara za zamani si za leo, barabara zote za zamani wamezifuata za misafara ya kibiashara, namna ilikuwa ikisafiri, hakuna hata kupotelea ndia ukapitia Ardhul Ahqaf. Sasa hii wameitengeneza wakaipatika. Nyingine hii wameipatika hata kwenye zitabu zetu, hata hadithi ya urongo hakuna. Si masala kwamba wameipatika, wameizua tu, hata hawapati hata hadithi dhaifu ya kutegemea. Huu ni mfano wa pili. Mfano wa tatu, kuna baadhi ya matukio wamezipata baadhi ya hadithi ambazo zenyewe zina matata ndani ya zitabu zetu, wakazijengea msingi kuzifasiria mambo yao. Hizi pande tatu napenda muzifafanue. Upande wa kwanza ni mambo ya kweli, si ya kuzua, wala si hadithi za urongo, wala hadithi dhaifu, lakini wameyabebesha zaidi ya uwezo wake, kama kadhia ya Bahira. Pili ni mambo hakuna kamwe kwenye zitabu zetu, wameyazua wao. Tatu ni mambo yamo kwenye zitabu lakini yenyewe yana matata, wao wameyajengea juu yake, kama kisa cha Waraka ibn Naufal, na sitoyarudia yale nilowaambia.
Yale masala kwamba Mtume alipopewa utume akawa una wasiwasi, akaenda kwa Khadija, Khadija akaenda akamuuliza Waraka, Waraka akamwambia kweli, akampa test akafanya, fungua nyee, fungua paja, sijui fanya nini. Sasa zile wakanena ilikuwa reference yake muhimu. Mtume akirudi kusoma, akirudi kusoma kwa nani? Kwa Waraka, ambao habari kama hizi pia ni habari si za kweli. Sasa hunu ni upande katika upande wa kihistoria, niko katika upande wa historia. Nadharia ya wahi nafsi kwamba wahi wa Qur'ani ni fikra za kubuni mwenyewe mtume, kwa mujibu nilivyozieleza jana, misingi hii ikivundika yavundika nadharia, sababu nadharia imebuniwa kwenye hii misingi, imebuniwa kwenye misingi ya kwamba habari nyingi mtume amezitukua kwa kusoma kwa hawa watu, na hakuna awezao kuthibitisha kielimu, si masala ya kunena tu kwamba mtume amekaa akasomeshwa akafundishwa habari kama hizi. Pili, hakuna watu walikuwa wakikereka kama Makureishi kwa Mtume Muhammad walipomtukia. Zini zitu minawapa ziko wazi, na kila mwanadamu mwenye akili hendi kutumia damu yake kupambana na adui yake iwapo kuna ndia ya rahisi zaidi bila kumwagika damu atalipata alitakalo. Lau Makureishi walikuwa waweza kuitunga Qur'ani kama hili Qur'ani, ilikuwa ni shortcut kumfungia hisabu tu. Sikwambii mimi na wewe. Yeah. Wale walikuwa zigogo wa lugha ya Kiarabu wakati wao, kwa sababu Qur'ani iliwaambia qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin. Mwanzo aliwaambia iteni Qur'ani kama hii, hawawezi. Ikamwambia basi eteni sura kama hii, hawawezi. Ikamwambia basi eteni nini? Aya moja. Shortcut ilikuwa hii. Ilikuwa watague professional wao katika masala ya Kiarabu kwa literature, akiwa mmoja ni ule alopekewa ule Walid, takuja kumweleza sasa hivi. Alipopekewa Qur'ani aisome, huyu ndio alikuwa wenyewe akimwamkua an-naqid, sijui Kiingereza wakulwa yeye. Hawa huwa ni mahodari. Wewe ukitaka mambo ya literature muandikie shairi ama nas, ukimpekea alichambue. Huyu ndio alikuwa marja akitegemewa, bali mpekea Qur'ani ala ikosoe, toa makosa hapa ndani. Maneno alionena sijui alikuwa yakimshopoka, alikuwa akinena innahu wa inna alayhi la halawa, akasifu Qur'an, kisha akasema wama hadha biqauli bashar, haya si maneno ya mwanadamu. Sasa wakamwambia sasa tutatoka na propaganda gani? Haya maneno na wewe hatuwezi kwenda kunena nje. Akamwambia tuyanene maneno ya kijini, asema mmeketi sana na wapandaji mizuka, si wao ni unena maneno haya. Basi haya maneno ya uganga, akasema na wayua waganga. Kitu la hikma lilikuwa Walid. Makureishi walikuwa wakipata matatizo walikirudi kwake. Ndio yule Mwenyezi Mungu alimwambia innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara. Ndio yeye huyo asifiwa pale usheshe Qur'an, anena innahu fakkara wa qaddara, aliketi akiufumba akiufumbua nini hunu, qaddara akipika azue nni, faqutila kaifa qaddara, akalaaniwa pale yeye wapika yale anayopika, thumma qutila kaifa qaddara, kisha akalaaniwa tena katika kule kupika kwake, thumma nadhara thumma abasa wa basara, akafumba uso azengea ni uambie hunu nini. Akanena wa ma hadha biqauli bashar, si maneno ya binadamu. Hawa Makureishi wametoa damu zao, mustakbali wao umepotea. Kama walikuwa wayayua mambo haya kwamba hu mtume kumbe amesoma kwa Bahira, kumbe amesoma kwa nani? Kwa Waraka, na hizi habari si zake za kusomeshwa. Ingelikuwa silaha yao ya kwanza kummaliza mtume ni hii, ni kabla hatujaja sisi wayeo tulioko magharibi. Hawa wangelikuwa huona aswa ndio chuoni kusoma. Na Nani walikuwa wakimuyua zaidi mtumi kwamba yale anenayo ameyasoma ama yake amesomeshwa ama huyatoa tu? Kuna zaidi ya kina Abu Lahabi walomlea ndani ya nyumba, kuna zaidi ya kina Abu Jahli waloinukia naye, kuna zaidi ya kina Abu Sufyan, kuna zaidi ya kina Umayya, kuna zaidi ya kina Walid. Hawa wote ukisoma zita zao na mtumi kwa kipindi cha miaka 23, hakuna mahala pamoja wametokwa na neno kunena huu mtumi ama neno alikuwa akisomeshwa. Tuelewana vizuri sana, hakuna. Na si mimi nanenayo, wanazuoni kadhaa wa challenge, na kama iko dalili hii watu watutolee kwenye vitabu ya kwamba kuna kipindi Makureish walimtuhumu mtume, walimtuhumu hata kama kumsingizia kwamba umesomeshwa na Waraka ama umesomeshwa na nani, na Bahira. Hakuna tuhuma zao twazijua, bali kimwambia yeye majunun, sio mwandazimu, ni kahin, ni mpandaji shetani, ni sahir, ni mganga, sio ni shair, ni mshairi huyu. Basi hizi ndio zilikuwa nini zao. Sasa hili ni dalili ya pili ya kihistoria baada ya ile ya kwanza ya kuvunda yale mategemezi yao waliotegemea. Ndio pili twasema msimamo wa Makureishi katika haraka ya kupambana na nani? Na Bwana Mtume katika kipindi cha miaka 23 hatujaonapo mahali, na hawa ni watu walio karibu zaidi na yeye, wamemuyea, wamekuwa naye, wakuweza kututhibitishia alikenda kusoma au alikuwa haendi kusoma. Kuna watu zaidi ya hawa na hawampendelei maadui zake. Sikwambii utukue kwa maswahaba. Sasa kuna pengine maswahaba walikuwa wakimsitiri, no, chama kimoya, hawawezi kutoa siri hizi. La, bala si masala ya Nana Khadija kwamba ni mkewe alikuwa akifanya nini, akimsitiri, na kupa watu ambao walikuwa wakiizengea nafasi ya kummaliza. Hiyo ni nukta muhimu ya kihistoria. Twende katika msingi mwingine. Qur'ani ukiisoma yenyewe yakanusha fikra ya kwamba Qur'ani imetungwa na mtume. Imesema tarikhi yakanusha, Qur'ani yakanusha. Na nikisema Qur'ani yakanusha, nataka nifahamike, yaweza kuwa si dalili ikiwa utaifahamu hivi, pengine ulivyoifahamu. Sinene Qur'ani hukanusha kwamba kuna aya Qur'ani itanena haya maneno si ya mtume, maneno ya Mungu. Mtu atakwambia haya inaweza kuwa yeye mwenyewe ameitia hiyo aya kujitetea. Siko hapo, niko mahala zaidi ya hapo. Kwanza, yaliyomo ndani ya Qur'ani yako juu ya akili ya mtume, namna utakavyokumsifu alikuwa na akili kubwa, haiwezekani. Namna utaka kunena alikuwa genius, alikuwa akili ya mwanadamu hata ikawa kubwa namna gani ina nini? Ina mipaka. Wanakwambia kuna watu huishi katika zama zao, kuna na watu huishi mbele ya zama zao. Ni kweli, kuna watu wamepatikana katika hii dunia, wasomi wamekuja kubai kufahamika baada ya wao washakufa, ndio watu wameanza kuwafahamu walikuwa wakinena nini, kwa sababu walikuwa fikra wakizungumza ziko mbele ya wakati wao. Ni kweli, lakini mbele ya wakati wako kwa miaka 50, mbele ya wakati wako kwa miaka 100, mbele ya wakati wako kwa miaka 1400. Sayansi yatoshea, sayansi yapiga magoti mbele ya fikra zinazozungumzwa na Qur'ani. Na kila leo sayansi yaja kutuambia bado kuna mambo kumbe hatujayafahamu kwenye Qur'ani. Haya yako juu ya uwezo wa akili ya mtu, yako juu, ni habari haziwezekani. Isitoshe, Qur'ani imekuja kuzungumza mambo ya ghaib yatakaokuwa baada yake, sio yalokuwa, yatakaokuwa.
Haiwezi akili ya mwanadamu ya kawaida, na sikubahatisha, guarantee. Alif Lam Mim ghulibatir Rum wa hum min ba'dihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Superpower mbili za vijana, Furs, daula ya Furs ilikuwa kwa Irani ya kuabudu moto, na daula ya Kirumi ya ahli alkitab ya Wakristo. Mwenyezi Mungu asema itashindwa, lakini baada ya kushindwa kwa miaka michache itarudi itashinda, itainuka tena Rum na itaipiga Furs. Ndio maneno yanazungumzwa hapa. Alif Lam Mim ghulibatir Rum, Rum imeshindwa, itashindwa. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Hili ni moya tunawapa kama habari. Mtume azitoa habari hizi. Azitoa habari hizi si analyst yeye wa kisiasa kama yeye uketia hapa wewe wanena Russia ameshindwa na itakapokuwa Amerika tufanya nini, kwamba wa analyze, una habari kwako za kiuchumi, wajua menendo ya kisiasa. Mtume hajui kama uko Rumu kuna nini. Kuna mawasiliano kama leo kwamba waweza kuisoma siasa ukanini ukaitarajia, kama wale wakwambiao kwamba vote itakao kufanyika tutarajia fulani atapata asilimia ngapi? 60, sijui fulani atapata asilimia 40. Zile zote zimejengwa juu ya mambo ya kufuatiliwa ambayo yametayarishwa. Wamezunguka, wameuliza watu, wameangalia ile mwelekeo wa kijumla, wameanalyze nchi, wameanalyze siasa, wamekuja mpaka wakapata wakatoa zile. Haya yote mtume hakuwa nayo. Kazie Madina, hayui kuandika, hayui nini, hayui kusoma, hana gazeti, hana satellite, hana chombo cha habari kujua Rumu huendelea nini na Fursi huendelea nini. Awaambia ghulibatir Rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sheria ilivyopangika kwenye Qur'an, iangaliani tu katiba ya Kenya imeketiwa Bomas, umeitwa watu mataalamu wa kuandika katiba, na Wakenya kila upande wameshiriki. Imesukwa, imesukwa, imerudi, imepigwa msasa, imetoka Bomas ikaja Wako, sio? Ikatoka Wako ya yuzi likianguliwa ye Harmonize, sio? Sio? Yani hii ndio ilikuwa ni mtanganyiko, yani ni mfupisho, sijui ni nini, kwa yote yale ha? Yeo ala bali padogo tuna bado. Angalia mgongano baina ya nani? Ya seneta na nani? Na bunge, sio? Leo kumekuwa na matatizo, kuna zifungu kadhaa mpaka mawakili hawajui kutakuwaje. Kwambia katiba yagongana, katiba haiko wazi, katiba kifungu hiki cha kwambia hiki, hiki cha kwambia hiki. Na ni kazi imefanywa na mabongo kadhaa na experience ya nyuma na nini na nini na kila mahali. Kisha mtume huyu jamanini, namna atakapokuwa na akili kubwa na genius, aweze kutoa kitabu kimezokusanya mfumo wa kiitikadi, mfumo wa kisiasa, mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kisharia, mfumo wa kijamii, mfumo wa maisha kamili ambao ni nadharia kamilatan mutakamila, ambao wataalamu leo huiwekea makongamano kuketi kuisoma na kuijadili, wapate kuona, wasema hakujawahipo kuandikwa sharia kama hii. Haya mambo yako juu ya akili yake. Namna tutakapo sisi pia Waislamu tukubali, ndugu zangu, sifahamike makosa, sisi tukubali akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni akili kubwa, si kama akili ya mtu mwingine, lakini haya yaliyoko Qur'ani, yaliyoko ndani ya Qur'ani ni makubwa kuliko akili ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Qur'ani yakanusha kwamba imetungwa na mtume wa dalili ya tatu. Dalili ya kwanza nimewaambia toa habari za ghaibu. Dalili ya pili, uzito wa sharia iliyoko ndani ya Qur'ani na mpangilio. Dalili ya tatu, Hakuna mtu atungao kitabu akajilaumu na akajikejeli saa nyingine, ikisihi tu zangu kejeli. Kuna aya kadhaa za mgonga mtume moja kwa moja. Walikwenda baadhi ya masahaba kutokewa jihadi, mtume amepiga mbia jihadi, watu wametoka ndio jihadi, wengine wakahuzengea excuse sasa za kukimbia. Wakaja kwa mtume wakamwambia, sijui ule minna yao ule kitwa mwairi kama chuoni yani, ule kitwa mwairi ule sijui matio yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua dhahir, yeye hajui ghaib. Kila alokuya ule una kadhaa umwambia rukhsa, kila alokuya ule una kadhaa umwambia nini? Rukhsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale ateremsha aya amwambia afallahu anka lima adhinta lahum, Mungu akusamehe. Kwa nini waparusa? Mambo kama haya walikuwa urudi kwa Mungu, sababu hawa wengine hukutezea. Sasa lugha kama hizi ambazo za mwekelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ambao leo zimeleta mjadala mkubwa kwamba mtume hufanya madhambi hafanyi madhambi. Angeliziweka yeye kama yeye mwenyewe ametunga zile aya zile, leo zimeleta mjadala mkubwa katika kuvunda shakhsia ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakwambia mtume alikifanya maasi kwa sababu gani? Mbona Qur'an imenena liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Mbona Qur'an yanena afallahu anka lima adhinta lahum? Ukizikusanya ziko aya hizi karibu 8, 9, 10 za mwekeza nini? Kwa riwaya, ingawa sisi upande wetu hatuikubali, lakini tuzungumze kwa jumla ya Kiislamu. Kwa riwaya zikubalikao na Ahli Sunna wakwambia Abasa imemteremkia nani? Kiswa nini? Sio alikuwa ule tongo wakati alipokuwa yeye huzungumza na watu wakubwa wakubwa wa Quraysh, akaya Abdullah ibni Maktum akawa humtiriri, niongoza mimi nini? Qur'ani ikateremka wanapotuambia, ikamfanya nini? Ikamshambulia mtu. Kuna mtu andika kitabu yeye mwenyewe akaweka zitu kama hizi? Hawezi kuweka zitu kama hizi. Sasa ukiyafuatilia mambo kama haya utakuja kuiona Qur'ani. Isitoshe, Qur'ani imekuja kuikosoa Biblia na Taurati zote hizi, Taurati na Injili, Biblia mmoja, Agano Jipya na Agano la Kale, kuzikosoa na kuzivunda na kuzisahihisha. Basi haogopi kesho kusitoke wale waliosomesha wakamwambia, wewe mbona mko ufanya mambo haya? Alikuwa hai, si amesoma kwao, si habari zile anzitoka kwa Bahira. Huwaje kupata ushujaa leo asimame anene kiswa cha Nabii Allah Nuhu kilivyoelezwa kwenye zitabu zitakatifu sivyo, ndivyo ni hivi. Wewe umetongea nini wewe? Sio mtaka kukashifiwa? Kama alikuwa ni mtu una akili na habari zile amezitunga mwenyewe na ametegemea wale watu, huinukaje kisha akamwambia watu ile habari mlionisomesha mimi nyinyi ni za makosa? Sababu leo ukiangalia kuna zitu zingi Qur'ani, lau utafanya mukarana, ni bahthi yatakaifanywe, haitole kidarasa, lakini tamani tuwe na zituo za elimu za kidini, tutatoka kwenye mustawa utulio tuingie kwenye mustawa wa research. Waqi kwetu hakuna utafiti yani. Kuna utafiti. Lakini leo kuna mada yaweza kutupwa, qasasul anbiya'i baina alqur'ani wal ahdain mathalan, kucompare, tuwafanye research ziswa za mitume au qasasul anbiya zilivyoelezwa na Qur'ani na zilivyoelezwa na nini na ahdain, yani ahdul qadim na ahdul jadid, agano jipya na agano la kale, yani Biblia. Darsa sijaona mimi katika uandishi, sijui kama zimewahi kuandikwa, lakini ni uwanda huo tunaweza kuifanyia hii research na pengine akatengenezea shahada kubwa. Utaona kuna mambo yako tofauti. Mathalan, sisi katika Qur'ani huambiwa alomuyea Nabii Allah Musa nani? Kule nyumbani kwa Firauni nani?
Si ni mkewe? Kule hunenwa ni binti yake Firaun. Kwenye Qur'ani kule Nabii Allah Musa baada ya kuchukuliwa na Firauni alipopekwa nyumbani, alotawalia kumuyea Nabii Allah Musa ni Asia, sio? Asia sisi tuamini vipi? Ni mke wa nani? Wa Firaun. Biblia isemi hivi, Biblia unena ni binti ya Firaun ndio alomuyea Nabii Allah Musa. Kwa nini nimetagua mfano hunu? Nimetagua mfano hunu kwa sababu waweza kunena mtume ilikuwa lazima akhalifu baadhi ya ziswa ziliyoko kwenye Biblia kwa sababu zilikuwa zagongana na imani azitakazo yeye kuzitia kwenye Qur'ani, angelikuja kuingia yeye kwenye matatizo. Kwa hivyo akabidi aziswahihishe. Lakini kiswa hiki cha mwetea matatizo gani ya kiimani? Alikuwa hana haja kukhtalifiana na wao kwenye zitu hizi. Masala mamake ama nduye la yughayyiru shay'an. Angalau ukija ukisoma kama kisa cha Nabii Allah Nuh kuna matata ndani. Yule nena baada ya kugharikishwa waliyadhu billah, kawa hakuna tena wanawake. Sasa baki na binti zake. Na nukuu si mimi neno maneno haya, na maneno hayatoki kwenye vitabu za Kiislamu, zatoka kwa hawa watu kejelio sisi. Angalieni namna wafanyao mitume hapa. Sasa wale wakaona wakitolala na babao hakutopatikana vijana kuzaliwa, na wakimtaka babao alale na wao hatukubali, kwa sababu nani mtume alale na vijana zake? Wakampangia njama, wakamnywesha, akamlewesha. Baada ya kumlewesha, waliyadhu billah, mwanadamu na maneno akiteka ya kusikitisha. Au hivi ndivyo wanavyofanya Nabii Nuhu yani, na sute mana haramu yani. Manake ikiwa baba wa pili baada ya Adamu nani? Nabii Nuhu, sio? Manake baada ya kumalizika Adam waliangamizwa, akabaki Nuhu. Wao wakanena hapa kukitozaliwa hakuna tena ubinadamu. Sasa mwanamume yeye na wanawake walioko nani? Ni banati, lazima wakamlewesha usiku wakalala naye, kisha ndio tukazaliwa sisi. Sasa utatuyua wewe tena ni hali gani? Kwa hali ni hivi ndivyo zitabu za jamaa zinapotuelezea hapo. Sasa utakuta mambo kama haya waweza kunena kweli haya ni mambo yalikuwa yagongana na itikadi za nani? Za mtume, alikuwa hawezi kuyanyamalia. Lakini masala alikuwa nruye, alikuwa mbiti yake, alikuwa at least ayapite tu haya. Akanena tu akayewa katika nyumba ya nani? Ya Firaun. Alikuwa hana haja, simwambia watu wa sasa, hii huitwa fathu jabha bila mujib. Wafungua zita zisokuwa na nini? Zisokuwa na haja, zisokuwa na sababu, wala huna hubenefit kitu kwenye zita zile. Sasa masala ya kuziandama zitabu, yani Taurat na Injili, kuzikosoa, kuzivunda, kuzisahihisha, yathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma kwa hawa jamaa. Wa ila angelikuwa hujipalilia moto yeye mwenyewe katika masala kama haya. Wakati umenimalizikia, inshallah tayamaliza yaliyobaki. Na maswali mafupi. Huyu aniuliza katika swala, kuna maswali mawili. Katika swala, je, waweza kuweta kunuti? Waweza kuweta kunuti. Tegemea madhahabi. Kwa Imam Shafi'i ni sunna kuweta kunuti swala ya asubuhi peke yake, na kunuti yake ni baada rukuu, yani ukinena samia Allahu liman hamida raka ya pili utaita kunuti kisha utasujudu. Na pia watuambia huweza kuweta kunuti kwa Imam Shafi ikiwa kuna jambo la dharura. Mfano wataka kuombwa mvua, chaka kimeingia, huweza ukaita kunuti hata kama si katika swala ya asubuhi. Mfano jeshi la Kiislamu liko nini? Liko zitani, huweza ukaita kunuti kuombea Mungu. Yani kuna kadhaya islamia kubra wa muhimma, huweza kuwetwa kunuti katika swala nyingine, lakini si kitu cha kufanywa kila swala. Kinyume na Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa kwake hata asubuhi hakuna kunuti, hakuna kunuti. Na ndio hata siku moja nikawatolea kiswa hapa katika darasa la Juma, Ambao wametutolea madrasa siku nyingi tukisomeshwa vitu kama hizi. Nasema Imam Shafi'i alipokwenda kutembea Baghdad, kaburi ya Imam Abu Hanifa iko Baghdad, maarufu Masjidu Abi Hanifa. Kenda Iraq Baghdad, itakuwa iko msikiti wa Abi Hanifa na kaburi lake liko hapo. Hata Abdul Qadir Jailani pia uko wapi? Uko Iraq. Imam Shafi alikwenda kutembea Iraq wakati Imam Abu Hanifa shakufa. Abu Hanifa kubwa, bali wasema mwaka alokufa Abu Hanifa ndio mwaka alozaliwa Imam Shafi, sio mwaka wa 151 kama sikukosea Hijiria. Alipoingia msikiti wa Abu Hanifa akakaribishwa Imam Shafi, wakamkaribisha kuswalisha alfajiri, kwa swala alfajiri. Imam Shafi akaingia akaswalisha. Alipomaliza kuswalisha hakuita kunuti. Jamaa akamuuliza, mvipi, mbona hukuita kunuti swala ya asubuhi? Akawaambia, nimemheshimu aliyoko kaburini. Kwa maana kwa imani yake Imam Shafi kunuti katika swala ya asubuhi ni sunna, kwa imani ya Abu Hanifa si sunna. Na kwa kuwa Imam Shafi waswali msikiti wa Abu Hanifa mbele ya kaburi ya nani? Ya Abu Hanifa, akanena nimeata kuweta nini? Kunuti, ihtiraman liman fi hadha alqabr, kumheshimu huyo aliyoko hapa kaburini. Taban, ikiwa kumheshimu aliyoko kaburini ni maana walioko pale kina nani? Ikiwa msikiti wa Abu Hanifa, kaburi la nani? La Abu Hanifa. Waswalio msikiti ule watu gani? Sijui tumeelewana vizuri jamani. Siku hata nimenena haya mambo yana umuhimu sana, yarudishwe katika historia yetu, yatufundishe kuishi hapa. Hizi zimepotezwa vitu hizi. Kama yao huonekana mapia watu kuishi wakiwa madhahabi tofauti tofauti, lakini tunazo, lakini sisi hatuelezwi haya, huelezwa ya chuki tu. Haya ndio mambo muhimu yatakayayetu. Sasa kwa utaniambia ilikuwa takia, ilikuwa nini, utajua wewe. Lakini hii ni maana kuheshimiana. Ndio watu wakakwambia saa nyingine, hadi mbona wewe ukiswalisha Juma upige salamu mbili, nawaambia walioko nyuma walikuwa kuswali na mimi, wengi ni nani? Wengi ni nani? Sasa ikiwa watu wewe wamekuja wametangamana na wewe umeswali pamoja, ihtirama lao, mimi sibatilishi swala, mimi kwangu salamu ni moja. Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, nishatoka kwenye swala, lakini ihtiraman lahum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sijafanya bid'a wala sijafanya haramu wala sijabatilisha swala yangu, ni katika tu kuja pamoja. Kama yeye amekuheshimu anatoka utokako ankuja kuswali na wewe, na wewe mtambue kwenye imani yake, hata basi, wala hakuchanui mato wala sikuhadaana wala si nini. Maana watu wengi kwambia mbona uhadaana, hatuhadaani, hatuhadaani kwa sababu kila mtu amuyua mwendani wake, tuhadae nini? Ikiwa mmekuhadaa kwa Juma, kwani alasiri unioni kiswali? Hakuna kuhadaana. Wewe nijua mimi ni Shia na mimi nakujua wewe nani? Ni Sunni, lakini twaheshimiana basi mpaka hapa. Kama Imam Shafi alivyotufundisha, alipokuwekwa kwenye msikiti wa Abu Hanifa aliwata kuweta nini? Kwa sababu gani? Kumcha, ucha watu, hachi watu, ihtiraman liman fi hadha alqabr. Basi walioko hapa. Haya mambo muhimu, sitaki kuwarefushia sana. Kiswa nimempokea mzee na hichi nishawahi kukitoa hapo. Mimi nimempokea mzee wangu, haikuandikwa kwenye kitabu, ni cha kupokea. Kiswa chenyewe chanasibishwa nafikiri kwa mwenye mansabu na Said Muhammad Adnani kama sikukosea. Maarufu Said Muhammad Adnani alikuwa na mikazo katika sheria, hata katika misimamo yake yeye alikuwa hata kwenda kula hoteli ni haramu. Wenyewe kinaenda kula mgahawani ni nini? Ni haramu. Wewe Muislamu kuonekana ukiza hoteli hula ni haramu. Mwenye mansabu alikuwa ajulikana katika misimamo yake ni mtu wa nini? Wa kusahilisha. Mtu wa kusahilisha. Sasa kuna siku watu wakamuuliza pia mwenye Badawi, wakamwendea Said Muhammad Adnani, sikiza, wakamwendea Said Muhammad Adnani wakamwambia, wewe mwenye hutuambia kula mgahawani ni nini? Ni haramu, na wewe huendi mgahawani, mbona Said Ahmad Badawi henda? Watarajia jawabu gani? Yaani hiyo kwambia ukiwa umepata nafasi kulikuwa unahesabu naye malize hapo, sio? Ah, leo mwanachuoni naye ndivyo alivyo, basi wajua hilo tu.
Na mengine ukaanza kumhesabia. Lakini sikizeni jawabu alipojibu. Alimwambia, mimi kwenda mgahawani ni haramu, mwenye Sayyid Ahmad Badawi ni wajibu. Amwambia mimi, mwanachuoni wajibu asema mimi kwenda ni haramu, yule kwenda ni wajibu. Akamwambia vipi mwenye? Akanena kule kuna zinandra, kuna mambo ya haramu, mimi sitishi. Mimi sitishi. Mimi naweza kuingia na zinanda kuendelea. Lakini Said Ahmad Badawi alikuwa akitokea husitwa zote. Sisi tumeelewana? Maarufu hii amu kwamba Said Ahmad Badawi alikuwa ni mtu ana utisho. Hata walikuwa wakimpinga, walokimtukia, walikuwa wakiwaketizia humnena, akitokea walikisimama wote. Maarufu sisi hizi. Ni mtu alikuwa na haiba, kusema ule ukweli. Sasa angalia maulamai namna wanavyoyapeka mambo kuheshimiana. Anamwambia mimi ni haramu, yeye ni nini? Ni wajibu. Mimi kenda munkari uendelea, yeye akenda munkari ufanya nini? Uondoka. Sisitoke kwenye mada hizi, ni upenda. Hivi ndivyo tunataka zitu zetu zitufundishe kuishi wakati tukikhtalifiana. Kwa mashia kuhusu kunuti ni sunna katika kila swala, si asubuhi peke yake. Katika kila, si wajiba. Ukitoa eta kunuti haibatiliki swala. Ni nini? Ni sunna. Asubuhi, ya dhuhuri, alasiri. Asubuhi ni raka ya mwisho ya pili, lakini katika swala za raka nne na raka tatu kunuti huitwa raka ya pili, haitwi raka ya nne, na huwetwa kabla ya rukuu kwa Imamia, si baada ya rukuu. Kwa Imam Shafi ni baada ya rukuu. Kwa Imamia, ingawa katika Sahihi al-Bukhari kuna hadithi yaonesha Mtume ameeta kunuti katika hali zote mbili, kabla na nini na baada, isipokuwa swala ya Juma. Kwa Imamia kunuti raka ya pili swala ya Juma huwetwa baada rukuu. Basi hapo tatosheka na vitu kama hizi. Swala yake ya mwisho kama sikuwachelewesha ama niiwate kesho, tuiwate kesho hii. Alhamdulillah.